Tumekuwekea story hapa kumuhusu Kajala baada ya kupost picha yake, alafu kwenye caption akaandika take me back, alafu na kusema au basi, kama vile anatania hivi. Sasa ni post ambayo watu wengi wamekuja kucomment kwa kile ambacho amekiandika hapa, lakini miongoni mwa watu ambao wamekuja kuachia comment kwenye post ya Kajala ni Harmonize. Amekuja na kuandika Maldives and Santorini, alafu na kimoji cha kopa na kuandika next na kuweka na vimoji vya ndege. Sasa huku Maldives na Santorini, sehemu hizi ni visiwa kwa sababu Maldives inapatikana maeneo ya Asia na Santorini inapatikana maeneo ya Ugiriki. Na hapa mwisho ukisoma comment yake hapa ameweka next na kuweka na vimoji vya ndege. Bila shaka pengine Harmonize ana mpango wa kumpeleka Kajala huku Maldives, lakini pia na Santorini, sehemu mbili tofauti, na lengo ni kumfanya Kajala kufurahi. Unafahamu kabisa maeneo haya ni maeneo ambayo wanakwenda watu kuenjoy kula bata, yani ni sehemu ambayo ukienda huko unaenjoy, ni bata mwanzo mwisho. Sasa nahisi pia inawezekana Harmonize alilipia gharama zote za Kajala alivyoenda katika hii mbuga hapa ambayo iko maeneo ya Kilimanjaro. Kama unavyoona picha yake hii amepiga akiwa katika eneo hili, so bila shaka Harmonize amegharamika gharama zote za kumpeleka Kajala hapa. Lakini kwenye comment hapa amesema sehemu inayofuata ni Maldives na Santorini kwenda kula bata na kuenjoy. Ni pesa inatumika mwanzo mwisho. Kwa hiyo anazidi kuonyesha kwamba anamjali na kumfanya Kajala afurahie mahusiano yao, afurahie dunia kwa kuweza kumfanya kumpeleka sehemu nzuri kama hizo, au sio? Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Harmonize amekiandika hapa kwenye hii post ya Kajala. Lakini kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.